Bado tupo kwenye namba 10 mwanamichezo, popote pale ulipo, tupo kwenye mtukati ambapo mara zote hapa tunaleta wanamichezo mbalimbali kwenye eneo la kati, tunaweka mtukati sisi kuwabananisha, kuwauliza maswali mbalimbali, lakini siku ya Ijumaa mara zote inakuwa ni siku ya kuvibe, siku ambayo tunaiandaa kuweka weekend ya Jumamosi pamoja na Jumapili kabla ya Jumatatu. Dani Petrosa jitu la mtumba, hatujaamka tukiwa tueleweki eleweki Jumatatu.
Mm. Ah, kabisa kabisa. Yaani kila mmoja anaamka hajulikani yani.
Maana Ijumaa ndio inaandaliwa leo. Aye bwana, imekuwaje?
Mwingine anaamka hajalala nyumbani, sasa sijui ameamkaje.
Oh. Leo anakwambia muhimu utembee na chaji kaka.
Jumatatu. Basi kabisa.
Wewe tembea na chaji tu, vingine tuachie sisi.
Eh. Maana wengi wana tabia bwana una type C hapo. Ah, ushapita huko.
Type C ya nini bwana?
Utembea nayo.
Bwana huyu ni Dani Petrosa, jitu la mtumba, msemaji mwenye raha zaidi bwana Gudi. Yaani huyu ndio msemaji mwenye raha zaidi kuliko nyinyi wa Simba, sijui wa Yanga.
Eh. Eh, sijui Ally Kamwe, sijui Ahmed.
Huyu anatamba tu muda wote.
Anatamba kweli, anatamba.
Wewe sasa umeona alikaa mwana miaka misimu minne hii anatamba hii.
Eh. Eh.
Ahmed Ally uje kile anachokiandika eleweki yani.
Anaonekana kama anaandika hiyo.
Yaani eleweki mpaka jana anaomba pambano, si anaomba nini, yani eleweki yani.
Anataka kote kote.
Sasa huyu jitu la mtumba, msemaji wa EFM Jogging, yeye huwa anatamba tu, ana misimu muda wote.
Mm. Muda wote. Sina msimu.
Yaani huyu anatamba tu muda wote.
Na FM Jogging ni hatari. Nikimsikilizaga bwana anapeleka moto kwamba leo tutauwasha moto, unasikia kutoka Coco Beach.
Mm. Eh.
Basi nasema hawa wanangu leo kweli wanatamba.
Sio mchezo.
Yaani uje nimekaa kwa msikiliza Gudi kweli EFM Jogging anaijua.
Ah.
Anasema Coco Beach tu.
Yeah.
Huyu mwandamizi.
Basi ni mwanachama, ni mwandamizi.
Mimi
Huyu mwandamizi
Maana na zile
nasikiliza bwana.
huyu.
kwanza ameipiga vile vile tunaipiga bwana kutoka hapa Coco Beach.
Huyu mwandamizi.
Kutoka hapa Coco Beach Dar es Salaam.
Ah, mwandamizi bwana.
Nasikia kabisa pumzi zinakatwa, watu wanakata wese. Hatari.
Ah, mwandamizi.
Bwana Gudi, mimi nimefurahi bwana kukuhodhi leo. Unajua tu mimi nakuonaga tu uwanjani tunaonana juu juu.
Bwana.
Mimi nimekufurahia sana kakaangu.
Na mimi nimefurahi kuwa kwenye kipindi chako, kipindi bora ambacho nikionaga una host watu hapa nasemaga yes, mwanangu mmoja kati ya mapresenter ambao wanafaa vizuri.
Yeah.
Wanafaa vizuri. Huwa na enjoy pamoja.
Shukrani kaka. Mimi nimekufurahia Gudi. Na umepiga uzi wako wa Yanga mpya kaka huu. Huu wenyewe huu.
Huyu Mwarabu karusha ngumi huyu.
Ashaanza. Ah, leo tu muoneanga lakini.
Yaani
Sasa kama uzi wa Yanga sizungumzie Yanga kaka.
Yeah.
Atadaiwa risiti huyu.
huu uzi Mwarabu karusha ngumi ugenini huko. Makopo nini?
Makopo nini?
Safi, lakini watakaribia.
Watakuja wale.
Watakuja Guantanamo tutawafurahisha.
Hii mechi Guantanamo tena New Amani kule.
Kama kawaida uwanja ni ule ule Guantanamo Zanzibar.
Kule. Kule.
Joto kali katikati ya kisiwa.
Na kuliko ukienda kwenye maji nao ya moto, sio utakimbilia wapi kule?
Maji ya moto. Bwana, ni kule Mwarabu inategemea. Akipita na ndege mvuke utampata, akipita na boti mvuke.
Utampata kaisha ndo kabisa.
Yaani kaisha. Kwa kweli tutakuja kuwanyonga. Huu katupiga makopo.
Bwana ni Petrosa vipi?
Bwana safi.
Bwana uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Hapo kimpa Gudi kipaza tu hapa muda unaisha wote.
Ah, tumalizi. Yaani hapa ataipiga Yanga kuanzia mwaka 1936 mpaka leo atazungumza Godi.
Wewe ukigusia Yanga tu kaka. Yaani sasa usipozungumzia Yanga unazungumzia. Inabidi wasikilizwe hao.
Inabidi hakuna
Yaani mtu wa Yanga akizungumza inabidi umsikilize. Kwa sababu wewe unaongea nani?
utasikiza nini sasa?
Unaongea nini?
Unaongea nini? Anakusikiliza nani?
Watu wanakuacha kwenye mkutano wa zimatano.
Haya.
Bwana leo ratiba yetu kwanza ipoje, afu kesho tuna jambo kubwa sana la Bonanza Petrosa.
Bwana, kwenye ratiba zetu sisi kwanza, hatuko kwenye mazoezi kwa kipindi kirefu kidogo kwa sababu ya mapumziko kidogo kabisa ya kuweka kustabilize kwanza nchi.
Kuna mapumziko hapa.
Baada ya hapo tutakaporudi sasa ndo turudi kwa nguvu kubwa, lakini sio kwamba tumestop mazoezi. Pale Msasani kuna gym ambayo imeanzishwa na mwenzetu Jafari Ali Mwanzo Mwenga. Inaitwa na gym aisee.
Mwanzo Mwenga na gym siku hizi.
Na mimi moja wapo ni moja kati ya wanachama ya Mwanzo Mwenga.
Kwa gym ya Mwanzo Mwenga ile.
Flex Gym iko pale Msasani. Kwa hiyo tumpe big up sana,
Acha bwana. Sawa bwana Mwanzo Mwenga.
amekusanya watu wengi sana, vibaya sana.
Ame surprise kweli kweli Mwanzo Mwenga.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha mapumziko yeye amekuwa faraja kwetu. Tunafanya mazoezi yote, aerobics, mazoezi ya gym na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuko barabarani, lakini hatujakosa kile kitu ambacho kila siku huwa tunakipata. Kwa hiyo tunakuwa pale. Kwa hiyo wana EFM jogging kuanzia saa hii ni kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Tumepatia kwamba watu wafanye shughuli zao, wakishamaliza shughuli muda wa mapumziko tunakuja sasa kuweka miili yetu vizuri, tukioga tunalala zetu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kila siku imekuwa ni daily routine kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Lakini kesho tuna tukio kama umeona Godi hapa hajaja kwa sababu ya Yanga.
Watu wanajiuliza bwana Gudi vipi bwana, imekuwaje?
Bwana hatari.
Hajaja kwa sababu ya Yanga huyu bwana. Kesho tuna tukio. Sasa kwa sababu yeye atalizungumzia tukio, lakini mimi kwa upande wangu mimi tumeshakiandaa kikosi chetu cha EFM Jogging kwa ajili ya kwenda kushiriki, ukiachana na mbio za pole, lakini sisi tuna timu pia ya mpira. Mmoja kati ya vitu ambavyo wameviandaa kwa siku ya kesho ni sehemu ya burudani ya soka ambapo kutakuwa kuna veterani kati ya sisi tutacheza na Kimara Baruti na sisi mechi yetu itakuwa ya tatu. Kwa hiyo hasa sisi tumeshakiandaa kikosi, tukitoka asubuhi pale tumeshatoa jasho kilomita zile 6 kutoka TTG mpaka Kines. Basi tutaingia kwenye soka na kesho tutawa surprise sana ndugu zetu pale. Kwa hiyo sisi tunacho mashabiki pale Kines ni sehemu wanasema ni Old Trafford ya Shekilango. Kwa hiyo watu waje wajitokeze kwa wingi machinjioni pale.
Machinjioni pale kaka.
Kwa hiyo waje kwa wingi sana waweze kulicheki bonanza hili ambalo limeandaliwa na Friends Veteran ambalo litakuwa ni moja kati ya mabonanza machache sana kabla kuelekea kwenye msimu wa sikukuu wa Christmas. Kwa hiyo ni matukio ambao yanatupatia sisi waraka sasa. Tuko ndani sana lakini sasa tujitokeze kuangalia mambo maburudani ya kutosha na vitu kama hivyo. Nadhani Godi ana mambo mengi ya kuzungumza. Mimi nilikuwa natengeneza njia kumpatia pumzi ile ya Yanga ifutike kwanza
Atulie kwanza.
Yanga umeifuta. Hiyo wadau watakuwa wajue hilo kwamba inaweza kuwa God Yanga,
alafu tuje kwenye matukio ya msingi. Kabisa.
Yeah.
tupo kwenye Yanga, lakini kuna maisha mengine
Yeah.
Ya kijamii, ya kijamii.
baada ya Yanga. Kwenye hayo maisha ya kijamii, mimi ni mmoja kati ya memba wa Friends Veterani.
Okay.
Uzuri Friends Veterani, kesho tuna celebrities miaka 20 ya veterani yetu.
Okay.
Veterani ziko nyingi, EFM hapa mnayo ya kwenu,
Ipo hapa.
Naam.
EFM Veterani. Kwa hiyo sisi Friends Veterani kesho tunatimiza miaka 20 na tunasherehekea.
Yeah.
Kwa kwenye kusherehekea asubuhi tumeungana na TTG Lounge Kimara Korogwe pale, tutafanya jogging asubuhi. Tumewaalika EFM Jogging tukate wese pamoja kutoka Kimara Korogwe saa 1 kamili mpaka Kinesi pale uwanja wa Kinesi. Tukipiga pale, tukifika pale baada ya kufanya mazoezi yale ya kawaida kawaida, ndo tumeandaa lile bonanza la maveterani wengine, ikiwemo nyie EFM Jogging veterani, Kimara Baruti veterani, kuna hawa wanaitwa Ilala veterani, Survey veterani. Kwa hiyo tutakuwa pale na mechi mbili tatu kama hivi za kutwanga, baadaye watu watapata mazawadi baada ya za kiveterani veterani.
Zize kipita ni veterani ile. Inapigwa pasi mtu unajivuta taratibu taratibu. Sio Gudi imepigwa pasi tena wewe kama kibelenge, kama Zidane Sereri kaka au Dennis Nkane.
Sasa haiwezekani. Veterani veterani kweli. Na veterani lazima leo tumuone kwanza amekesha.
Watu watapimwa pale.
Sasa kwa veterani wapigwa pasi unakopo
Wewe unakimbiza kama bwana.
haiwezekani.
Tutaki hiyo bwana.
Kwa hiyo tunataka veterani na ndugu zetu tumewambia hapa tunataka tuone maveterani wa EFM.
Veterani kweli.
Sio veterani tena tunamwona kichuya ndio anawaambia bwana waliokopa wajetu national team watulie.
Sio unapigwa chuma.
Yaani tupeane tahadhari mapema, watu wachelewe kuja na majeshi. Kwa hiyo baada ya hapo tano watulie.
Kwa hiyo mwalimu atulie.
Hawa ambao kuna watu hawajaitwa national team wanavizia hivi, tunawaona waona, utasikia na mimi nimo.
Unawaonaona. We nani?
Kazini kwangu kuna kazi naye hajaitwa, naye atulie.
Watulie watu watulie. Maki Israel akanitumia message. Bwana kesho vipi? Nikamwambia njoo kwenye gari, njoo uangalie.
Mwenda. Yaani hasira zako kazitolee pale tena kwenye bonanza letu kaka.
Nimemwambia Israel Mwenda akija pale kaa jukwaani, angalia watu wazima ambao kwa hiyo bado tukimaliza pale kwenye mida saa 5:30 hivi, baadaye tutakuwa pia na burudani kwa sababu tutatoka pale Kinesi tutaenda kupata chakula cha mchana TTG Lounge.
Angalia wanavyofanya vitu vyao.
Wakati tunapata chakula cha mchana pale kuna burudani imeandaliwa pale. Twanga Pepeta pale Internationali, watatoa burudani na wao watakuwa na vita yao, hawatakuwa wenyewe, watakuwa na Mwijuma Muumini na ana bendi yake kitaputwa pale.
Acha bwana. Mzee wa Tunda.
Mambo yangu haya aisee.
Mzee wa Tunda. Kwa hiyo bwana vijana wanakaribishwa kwanza tuje kutoa afya kidogo. Unajua haya mambo ya kwenda na Type C, make leo TTG leo tuna Tukuyu Sound chini ya mtaalamu Kalala Junior. Bwana mambo ya hatari hayo.
Sio
Bwana.
Ushasikia kuna kinyimbo chao kimoja inaitwa Mchawi X.
mchezo.
Mchawi X.
Kwa hiyo
Shehe, hiyo hatari hiyo. Weekend leo isikupite, njoo na changu.
X mchawi.
Mchawi X 2.
Bas.
Kwa hiyo pale wakati leo watu wanaburudika na Mchawi X, ukikesha asubuhi ujue unakimbia, wana supu tutakugea. Make supu lazima tutoe maji na nini, ya hiyo TTG sio shida zetu.
Acha bwana. Uhakika hiyo.
Sio shida zetu. Tukitoka hapo tunaenda kukiputa fence.
Sio umetoka kupiga mung'ao na mka asubuhi ueleweki kaka.
Mwenye wasiwasi na kwamba kama leo atapiga vitu kesho atakosa pa kunywea supu, aje tu TTG, sisi tutampiga vyombo na asubuhi supu bure.
Yaani tukiona tukuelewi tuambie kunywa supu wewe.
Kunywa kwanza supu.
Usije ukatuangukia hapa, kunywa
Alafu
Mwaka jana nilizima.
supu na maji wewe.
Mimi mwaka jana nilizima.
na supu tumeambiwa supu Godi, tumeambiwa supu uwanjani pale pale itakuwepo.
Acha bwana.
Supu kine sehemu kutoka TTG pale.
Kines pale. Tunatwanga supu nzito kabla nani.
Supu yako alafu
Supu wewe utoe hata 100.
unaambia kunywa supu kwanza.
Kunywa supu pale.
Sije ukatuzimia humu ndani humu.
Bwana ilianguka. Ilianguka mwaka jana bwana.
Mwaka jana tumemwokota sisi.
Walinipandisha vilima, waliniokota hawa.
Kwenda Kilungule huko.
Lakini Kilungule. Lakini ile kwa sababu nilipiga mpaka asubuhi Ijumaa ile nilitoboa.
Okay.
Kwa hiyo leo Ijumaa katika kutoboa nitakuwa na discipline kidogo na vipengele.
Leo unajizuia kidogo
Najizuia na kwa na balance.
Unaacha geji ya mafuta inacheza cheza kaka.
Isiwe nne nne leo.
Ukiweka full tumeisha.
Ujanja kujiwahi.
Kesho watu na pasi hiyo twende.
Oh.
Oh, mimi niacheni nimechoka.
Na ile uzuri wa Friends Veterani, umeona ina miaka 20.
Yeah.
Pamoja na kwamba ina miaka 20, kuna Friends A na kuna Friends B.
B.
Huwa tunashindanaga pale mazoezini.
Okay.
Kwa kesho tunapiga mechi sasa. Friends Veterani A na Friends Veterani B ambao ndo sisi sasa, na tunapiga na watu wazima kina Magoma, wapo hadi waandamizi ambao wamecheza Premier League miaka mingi.
Na veterani B kinawaka.
Magoma huyu tunamjua.
Wapo.
Magoma yupo anatwanga ndo chama.
Ah, basi.
Tutakuwa naye pale.
Sasa huyu anamaanisha Magoma Magoma huyo. Wewe vipi bwana wewe?
Ule sio yule bwana.
Yeye anamaanisha mzee Magoma rafiki yangu wewe vipi bwana?
Ule mzee yule ana nguvu saizi.
Wewe bwana mjimela gudi bwana saizi hapa.
Yule saizi umpe mali atatembea kweli. Kwa kesho kitafutwa Friends Veterani, tumewaambia wale wakongwe tutawapelekea moto kwa sababu sawa si vijana lakini na wao boli wanalijua, uzuri wake boli wanalijua.
Yeah. Wale wanacheza kwa nafasi kaka wale. Wale wanataka kuguswa wale.
Babu kuna siku pale sisi wanatupigia pasi mpaka tunausaka.
Kija inapigwa pa pa. Wale wanataka kuguswa wale kaka wale.
Hawakimbii.
Wale hata kuguswa na mtu wale kaka.
Wakipiga pasi wanahama, wanashangaa tu wako golini.
Na hatoki jasho.
Usikiaje?
Hatoki jasho.
Wale hata kuguswa kaka wale.
Basi kesho tutaumana nao. Kwa wadau waje, waje kwa wingi tuje tusherekee pamoja.
Mm-mm. Yeah. Yeah.
Na unajua haya mazoezi haya ni afya vile vile.
Yeah, kabisa.
Magonjwa mengi, watu wana stress.
Yeah. Mm.
Unajua wakati tunakimbia kimbia inawezekana hata hizi stress za kujaza nyanya ndani na vitunguu zikapungua. Maana mimi ndani nina genge.
Umejaza kaka.
Nilijaza genge ndani na kitunguu na hoho. Nimejua mpaka bilinganya kaka.
Bwana, umejaza vyote shehe wangu.
Sasa wakati tunafanya mazoezi na refresh mind, maisha mengine yanaendelea.
Unaachana mambo ya nyanya bilinganya zimejaa ndani kule.
Unasahau.
Vipi ili bonanza litakuwa la namna gani? Yaani mtu mdau akija aseme bwana sijajutia kuja kwenye hili bonanza hili. Itakuwa namna gani bwana?
Kwanza kitu pekee ambacho tunacho sisi special ni namna ambavyo tutakuhudumia.
Yeah. Yeah.
Yani uendi kwenye bonanza ukaonekana wewe ni mgeni.
Mm.
Unaenda kwenye bonanza kila mtu unayemuona kwenye macho yako kama umeishi naye miaka 10, 15 mfululizo.
Mm,
Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kwa sababu huduma zile za kijamii ambazo labda madaktari pale unapopata changamoto, madaktari wapo watakutibu vizuri.
yeah.
Ukija uwanjani pale huduma hizo kuanzia supu, chakula hicho utapata kwa, yani utapata kama ambavyo anapata mwenyeji wako ambaye yuko pale.
Mm.
Na namna ambavyo kwenye swala la kucheza mechi tunapeana pia muda, kwa sababu kwa nafasi yangu mimi sio sasa hivi kama Pacome kwamba nitatwanga dakika 90 zote.
Yeah. Mm. Umalize zote bwana Godi.
Bwana mimi nacheza 10, yule anacheza 10. Kwa hata kama mpo 100 wote mnacheza,
10. Wote mnacheza.
Alafu mechi za veterani ukitoka unaruhusiwa tena kuingia mara nyingine.
mtaenjoy. Unaruhusiwa kurudi.
Unapumzika kidogo, unasema sasa narudi tena bwana.
Yaani kama basketball vile. Narudi tena.
Unaanza kukimbiza tena.
Alafu sasa umeingia huko na chupa kabisa.
Huduma zote zitapatikana pale. Unaruhusiwa, unagonga mbili, unarudi ndani, unacheza.
Sasa wewe unaingia uko serious uwanjani, ndio maana tuwataki watu wa serious serious kwenye
Sisi hatuwataki
Lakini pia
bonanza sasa.
hao.
kuna makombe ujue.
Atafuti mtu kutoka pale.
Baba kombe hapo nimeambia zawadi.
Godi umesahau kuna ubingwa.
Sema zawadi hizo zilikuwa zinakuja bwana Petro, sema una haraka kaka.
Petro anazitaka, wewe na timu unayo?
She vipi?
Timu
Timu unayo na
Lakini
Mudisunga amesha kikosi, Mudisunga kapteni ashaweka tayari.
ulizia. Pale umesikia veterani wanauliziwa kweli kaka. Kuna watu kaka wanakimbia, wewe mama kama mimi kaka.
Nonga.
Unapima na uzito.
Wewe veterani gani?
Mechi ya mwisho nimecheza mimi na Kimere.
Veterani lazima uwe na kilo nyingi.
Tumecheza veterani, kulikuwa timu 16. Nimechukua mimi ubingwa. Timu 16 hapa Bagamoyo. Hata mwezi mmoja hujapita.
Ila wote veterani wamewafunga.
Tumewafunga timu yote
Mechi ya mwisho Veterani Baruti wamewafungeni.
ya mwisho mwaka jana hiyo.
Mwaka jana wameokota.
Mwaka jana walitufunga, lakini sasa ndio tunaenda sasa hizi tunaenda kurudisha sasa kisasi. Ndio nasema yaani namtahadharisha kwamba watu wajipange kwa sababu sisi tunaenda tunanukia bado ubingwa.
Bonge la dabi hilo.
Yaani Yanga anavyonukia ubingwa wa ligi, sisi tunanukia bado ubingwa. Hata mwezi haujaisha.
Na nyie mnao.
Tunao, tumechukua kombe, tumebeba jezi, tumebeba mpira. Sisi ni matajiri. Takiwa leo nije ni brand hapa jezi mpya ambayo tutavaa kesho kwenye veterani. Sasa nadhani mwenyekiti kaniangusha tu kwenye jambo dogo, lakini namtahadharisha kwamba timu ninayo. Mimi na wale wote ambao tutaingia nao kwenye fainali, mimi najua ubingwa tushabeba. Yaani kombe godi tumebeba. Yaani nakuja TTG kwanza tunakuja kuwaletea mbio, hilo la kwanza.
Si tuko pale.
Jambo la pili tunakuja kupiga supu yenu ya ng'ombe mzima, hilo la pili. Jambo la tatu tunabeba kombe, hilo la tatu.
Ng'ombe kaanguka
La nne tunapiga msosi mzito pale TTG.
Wa maana.
Baada ya hapo sasa tunaingia kwenye bendi. Mmetuambia kuna kwenye twanga.
kwenye twanga na kupepeta na Mwijuma mwenyewe.
Sasa hapo ndio penyewe. Hapo ndio penyewe.
Hapo ndo kuzuri hapo. Bwana, zawadi zipoje hapa?
Zawadi zipo, tumeweka kikombe kwa mshindi wa kwanza atapata na kiasi fulani cha fedha, na mshindi wa pili kuna set pia ya jezi nao watapata.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo watu wajipange, wasije wakajua kwamba labda tutapata tu burudani tukimaliza hapo basi tunasherehekea bila kutambiana. Lazima utakuwa na kitu cha kumwambia mwenzako, nilikufunga mzigo hapa na kikombe hiki.
Bana, mimi nimenayo hii. Msimu ujao mkaze.
Medali za kutosha, watu watavaa medali pale. Mshindi wa kwanza, mshindi wa pili watavaa medali. Kwa hiyo burudani zitakuwepo za kutosha na zawadi zipo za kutosha.
Bwana, nimeona na DJ X5 ni cheche vipi baba namuona kama namuona najua tuko studio, mtazamaji atuone anazunguka zunguka, ni cheche, vidole vinamwasha.
Kaka kesho atagonga ngoma, atagonga ngoma X5.
Acha bwana, yupo.
Watu wanamwamini ujue.
Ndio.
Mimi ni sehemu ya watu wanamwamini X5.
Bwana X5 ni
Ni cheche.
Ukitembelea kwenye peji yake pale, namna ambavyo anawaimbisha watu, basi kesho watu wataruka pale.
cheche.
Watu wanatwanga, ujue ukimaliza kucheza, ukirudi nje unakuwa unacheza tena mambo ya X5.
Ndio naruka tena huku.
Kwa hiyo unaacha wengine wanacheza, wewe X5 huko anakuchezesha.
Anakuchezesha bwana X5.
Kwa hiyo tutakuwa naye pale, atatuburudisha.
Yeah.
Ni moja kati ya ma DJs wakubwa nchini kwa sasa, wanafanya vizuri, na sisi TTG Lounge tunaendelea kufanya naye kazi vizuri kwa ukaribu. Anatuburudishia kwa sababu watu wanaokuja TTG for weekend, Jumamosi, Jumapili, Ijumaa. Baada ya kumaliza bendi X5 naye huwa anashika sasa mzigo wake.
Anapiga vitu vyake pale.
Unaweza usiondoke.
Bwana ni cheche siku hizi, unajua alikuwa na virasta rasta blaza siku hizi.
Cheche.
Gopa sana mtu nywele, mziki umemmaliza kaka.
Sasa hivi anakula kepu tu.
Yaani chik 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 umemmaliza.
Anagusa mpaka nywele.
Mpaka nywele kaka anapiga na hasira.
Ameziscrub ya.
Bwana we, ratiba ipoje?
Naam.
Ya jogging saizi kwanza.
Bana, labda nimalizie ratiba kabla sijakuja kuwazungumza na wanachama wangu. Nilitumia ujumbe kutoka Moshi kwa ndugu na pamoja na Mwanza. Mwanza wanaendelea na mazoezi kama kawaida kuelekea kumaliza mwaka huu.
Maanake uongee taratibu, maana kuna yani godi akiwepo na jezi ya Yanga. Yaani huyu ni Yanga huyu.
Kuwa makini.
Kwa hapa akiondoka hapa bila kuizungumzia Yanga sio ugomvi kaka.
Nitamaliza na Yanga.
Kwa hiyo twende. Huyu ugomvi kaka.
Kweli ni ugomvi mzito.
Kwa hiyo tuendelee kaka.
Sasa nishamuona mwanzoni. Bwana pale Mwanza kwa Abasi Rato nadhani mazoezi yanaendelea kufunga huu mwaka, lakini pale Moshi tunajiandaa na kitu kimoja kinaitwa Uru Marathon ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi huu, na sisi tutakuwa ni moja watu watakaosafiri, na weekend ijayo tutakuja kuzindua rasmi jezi ambazo tutaenda kutumia kwenye Uru Marathon. Na baada ya hapo tukitoka kwenye Uru tunaingia kwenye Rombo Marathon. Ndugu zetu wa Moshi wana matukio mengi sana, lakini kesho watakuwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu, wataanzia mazoezi yao pale, na Jumapili vivyo hivyo. Lakini siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwepo kwa mwalimu wetu Mwalimu Alfani kwenye gym ya kisasa kabisa nyanda za kaskazini inaitwa Hardcore Gym, tutakuwa hapo pale. Lakini nikizungumza ndugu zangu wa EFM Jogging, bwana kocha, hasa kocha Omari Ali Mjizu pamoja na captain wetu Mohamed Sunga Mudi Upupu, captain msaidizi Jose K.
Yeah. Ya, hivyo ndio vyuma vyako navitaja kaka.
Na ndio vima vyangu hivyo. Yaani hivyo ndio najua ndio ngao ya mechi. Bwana, kesho tunaenda kucheza mechi ya veteran. Tukianza na mazoezi asubuhi na EFM Jogging, tutokeze pale kwa wingi pamoja na wakazi wa Kimara. Tuna ndugu zetu pale kina Fabi ulikuwa naye last week hapa. Watakuwepo siku ya kesho na vigoma.
Fabi mbunifu.
Mbunifu na vigoma vitakuwepo pia.
Mbunifu mtu hatari.
Pale pale hatutaki vinani vitunguli tunguli pale.
Kesho kutakuwa kuna mambo mazito.
Hatutaki mechi za kiandamizi pale.
Yaani mambo yatakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo bwana kocha Omari Ali Mjizu, Mwezi uliopita tulichukua ubingwa pale Kimere. Kesho sasa ni zamu ya ubingwa mwingine. Sisi bwana hatujawahi kuishi kinyonge. Kama msemaji wenu mwenye raha kuliko wote duniani, basi na kesho nataka tupate raha tena kwa wakati mwingine. Mwende mkatuheshimishe. Hii ni klabu namba 1 duniani, klabu namba 1 ulimwenguni. Yaani EFM Jogging klabu namba 1, hapo zinakuja hizi Yanga, zinakuja Simba, zinakuja nini hizo ndio. Yaani klabu namba 1 EFM Jogging. Kwa hiyo kesho twende tukafurahi. Bwana Godie, mimi nakupa hongera kwanza kwa kushinda mechi za mwanzo mbili za kimataifa, kwa sababu tulikuwa hatujategemea kwenye kundi la kifo.
Surprise.
Sasa maana anasema nisiondoke bila kuipongeza Yanga. Hongera bwana kwa Yanga kufika pale.
Asante kwa sababu leo tunaongoza ligi, kundi lile nalo tuko vizuri, yani kwenye ligi ya mabingwa huko ndani
Na sasa hivi mnaongoza ligi Mnaenda Krismasi mkiwa mko vizuri ya.
Yaani watu wenye raha hii nchi sasa hivi ni watu wa Yanga.
Yanga.
sana sasa hivi.
Yaani wana raha.
Lakini pia raha yao
Tena wewe kama mimi
Yaani utaongea nini kaka? Yaani huyu Gudu utaongea naye nini akuelewe?
Lakini
Kwa inabidi muache tu.
kuna watu wanataka kutupotezea raha.
kuna raha moja imetoka kidogo. Mimi nilitegemea Pacome angeitwa kikosi cha mwisho, lakini bahati mbaya ametolewa.
Yule anasubiri World Cup.
Kwenye World Cup.
Umesikia kaka? Yaani watu wa kaka usiwaguze watu wa Yanga.
AFCON sio level zake. AFCON si wanaenda hadi
Afu wale watoto wadogo hii.
Utafikia aliandaa jibu.
Huyu vipi bwana?
AFCON mpaka Kibu.
Aliandaa jibu wewe.
AFCON mpaka Kibu. Pacome anasubiri FIFA World Cup Marekani.
World Cup. Kwa hiyo AFCON ni ya chekechea.
Marekani kule Pacome.
Hii AFCON
AFCON hii bwana, hadi akina Kibu anaruhusiwa, akina nani. Hii huku tuache Pacome sio mambo yake. Pacome kule ni shughuli nzito. Kuna watu wanataka kutuondolea raha.
Nani hao?
Simba kupitia afisa habari wao niliona anasema kwamba anatamani kiwepo hata kipute cha wanaona kuondoka hivi.
Watu kichapwe. Hapo ile picha upo kaka, nimekuona pale.
Nimo kwenye ile picha, tulifanya kazi hapa hapa. Nimo. Sasa mimi namwambia ndugu yangu, tayari ngoma imekuwa confirmed. Tarehe 22 tutacheza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Yanga.
Kocha kule akiwa yeye Ahmed Ally, huku kwetu kocha atakuwa Ali Shabani Kamwe.
Ahmed kashafungwa.
Mpaka sasa 3-0.
Kumbuka kwamba Ally Kamwe ana leseni si ya ukocha.
Kaka, ndio maana nakwambia bwana yule msemaji kashachezea.
Sasa haichezi leseni.
Kajichanganya tena.
Inacheza morali sasa. Kwa mashabiki inacheza morali. Haichezi leseni.
Bwana, nyinyi mnatafuta mwalimu na Kamwe level anazo.
Bwana Kamwe Chaboli kaka yule. Chaboli yule bwana.
Ali ni mtu wa mpira.
Na kila siku yuko mazoezini anatwanga, mnamuona yupo.
Mbona juzi kampigia pasi Saduni ile.
Akaona.
Ameona kweli.
Nimeona mimi.
Sasa Ahmed Ally atajitafutia kesi.
Ali ni kweli. Sio Ali engineer, mwenye engineer unajua anapiga pasi huko anatema mate huko.
Na huyo kasema nitakuwepo. Kwa tarehe 22 tutakuwa
Basi.
Oho.
na mechi KMC.
Kwa hiyo naye ni shabiki.
Kwa hiyo boli itapigwa pale.
Hiyo mechi na hati za isichezwe. Msipojikaza kaka, hiyo mechi hamna.
Shekhe, hiyo mechi mimi nimewambia wana Simba.
Kuna kitu kitatafutwa katikati hapa kaka. Sky isiwepo hiyo.
Wana Simba hawa naonea huruma sana.
Kwa wakazieni waende mkacheze kweli.
Na mchezaji mimi.
Mchezaji wewe upo ndani.
Yaani kesho kwanza waje wanione Kinesi ninavyopiga mambo yangu.
Unapopiga mambo yako pale.
Baada ya hapo wajiulize wanaleta timu au shughuli ndio inaishia hapo. Sababu kesho mimi veterani nipo veterani B.
Sawa, Gudi, cha kumalizia cha mwisho kabisa kabla ya kuondoka, wadau wanakutazama hapa, wakaribishe wadau kesho. Kines kwa mtu wa mkoa wa Dar es Salaam sio mgeni hapa. Yeye anataka kufika Sinza akisema nipigeni Kines, Ubungo nipigeni Kines, umefika pale.
Bana. Ile Old Trafford ile. Uzuri jiji la Dar es Salaam sasa hivi ina usafiri ambao unaweza ukaandika uka request, na location ni moja tu, unaandika Kines Ground yenyewe inakupeleka Shekilango.
Ukafika. Umefika.
Lakini kwa sababu tunaanzia TTG Lounge, wewe kwenye location yako andika TTG Lounge, pale itakuletea Kimara Korogwe.
Ndio. TTG Lounge.
Kwa ile mnatuita watu wa ukanda wa Gaza.
Shuka tu pale. Watu wa matamko.
Watu wa matamko. Sasa karibuni muione Gaza, karibuni Kimara, mje pale TTG Lounge Kimara Korogwe. Maisha yanaenda na tuna enjoy.
Yeah.
Yani maisha yamerudi very fast, yani hatukutegemea kama yangerudi kwa haraka Kimara namna ile.
Na amerudi sasa hivi.
Barabara zimefunguka.
Yeah.
Kwa tuna eneo kubwa la kukimbilia kwa sababu barabara Morogoro Road ndio barabara kubwa zaidi nchini.
Yeah.
Kwa hiyo tunalo gap kubwa ambalo tayari tumeshaliombea serikalini, wameturuhusu kutumia barabara moja kubwa ambayo tutaitumia mpaka kufika zetu Kines.
Kines.
Kwa hiyo karibuni sana.
Sawa, Petrosa sekunde 3 yani. Wakaribisha wadau tuondoke hapa.
Bwana, wadau wote karibuni sana kesho TTG, lakini twende uwanja wa Kines tukaangalia burudani kubwa sana ya Friends miaka 20 ya kutimiza.
Bwana ni Dani Petrosa, jitu la mtumba, msemaji mwenye raha zaidi kutoka EFM Jogging, lakini nilikuwa na Good Yanga pia ni shabiki mwenye raha. Mimi msimu huu ni msimu wa 4 naenda wa 5 kaka.
Watano huko kaka.
Yani hata kaka baadaye mambo yakibadilika, unajua misimu mitano Kulipizwa hii kaka.
Haiwezekani.
Mingi kweli kweli. Bwana, mimi ni Idi Nonga, hii ilikuwa ni Mtukati na hii ni namba 10. Sisi bado tupo mpaka saa 9.